Shule ya msingi Mkoani iliyopo manispaa ya Ilala hapa Dar es Salaam imekabidhiwa madawati 100 yenye thamani ya shilingi milioni 240 kutoka klabu ya Rotary ya Dar es Salaam, ikiwa ni sehemu ya mchango wake katika kusaidia shule mbalimbali zenye upungufu wa madawati.
Mkuu wa wilaya Ilala Ng'wilabuzu Ludigija ameshukuru klabu hiyo kwa mchango huo ambao utawezesha watoto 300 kukaa katika madawati hayo.
Serikali peke yake haiwezi. Ndio maana tunapopata wadau kama nyinyi, kwetu upande wa serikali ni faraja kubwa sana. Hongereni sana. Na kimsingi nimekuwa nikipata habari nzuri sana kupitia mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kazi ambazo mmekuwa mkizifanya Rotary Club. Na mimi nilisema kwa kweli natamani hawa watu jamii itambue, na nikasema si vyema kwa msaada huu ambao mmekuwa mkiutoa mkautoa kimya kimya. Tunataka jamii ijue, tunataka Watanzania wengine waige moyo wa Rotary Club.
Mahitaji ya madawati ni 75,663, yaliyopo ni 47,711. Kwa hiyo tunao upungufu kabla ya madawati haya leo 28,775. Kwa hiyo upungufu huu ni mkubwa, unahitaji nguvu za wanajamii, na wenzetu wa Rotary Club of Dar es Salaam wametusaidia kwa namna walivyotusaidia na bado wanaona iko haja ya kutusaidia. Tunashukuru sana.
Rais wa klabu ya Rotary Dar es Salaam Nikki Aggarwal amesema klabu hiyo itaendelea kushirikiana na serikali katika kutatua changamoto zinazoikabili sekta hiyo, ambapo mpaka sasa kiasi cha madawati 1600 wameshatoa katika shule mbalimbali mkoani Dar es Salaam.
My club, Rotary Club of Dar es Salaam, our signature project is to give a gift of education, and that is to provide desks.
Sisi wa Rotary Club of Dar es Salaam tuna mambo mengi tunayofanya, lakini kubwa kabisa na maalum ni la kusaidia elimu kwa kutoa madawati. Mpaka sasa tumetoa madawati 1600, na hapa leo kwenye shule hii tumekuja kutoa madawati 100 ambaye gharama yake ni milioni 240.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo.